Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, amani na rehema zake zikae nasi tena. Amani ya Bwana Yesu itawale maisha yako tena. Fadhili zake Bwana Yesu Kristo zikae pamoja nawe. Ukaone ushindi na nguvu tena, ukaone furaha na amani tena. Bwana akushangilize, fadhili zake ziwe juu yako. Yeye ni mwaminifu na wa haki. Ahadi yake kwetu ni ndio. Agano lake kwetu ni agano la milele lisilovunjika kabisa. Mungu anasema anaweka agano jipya nasi, ambalo hilo agano ni la milele, halitavunjika, halibadilishwi. Yeye ni Mungu asiyebadilika badilika. Yeye ni Mungu ambaye ni kweli, nasi tuijue kweli, kweli itatuweka huru. Tafuta kweli ya Mungu, itaendelea kukuweka huru, utaendelea kuona ushindi na nguvu. Yesu ni mwaminifu sana. Akushangilize, huzuni zako ziondoke, mawazo mabaya yaondoke, hofu na mashaka zikuondoke. Juhudi yetu iwe ni juhudi kubwa katika kumtafuta Yesu, juhudi kubwa ya kutafuta neno lake, ya kuyatenda mapenzi yake. Roho wa neema akujaze kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya saa hii tena na kwa ajili ya mpendwa mtu wako huyu, baba huyu, mama huyu, kaka huyu. Naomba gusa, naomba ponya, naomba takasa, naomba inua, naomba ukafadhili na ukarehemu, e Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Tuongozwe nawe sasa, utukufu wote ni wa kwako na neema, e Bwana. Naomba yule aliye katika ugonjwa na udhaifu na unyonge na maumivu ya moyoni na kuonewa, sasa afunguliwe, aokolewe, giza liondoke na kuonewa kuondoke, magonjwa mwachie, nguvu za giza ziondoke na zikemea kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Baba, asante kwamba unaponya, unaokoa. Mpe kuona nuru sasa na ushindi na nguvu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu msaidie. Tuongoze hata kwa ajili ya maneno, maandiko matakatifu haya. Roho Mtakatifu wezesha. Amen. Ufunuo sura ya 22 na mstari wa 18 na ule wa 19. Hapa ni ujumbe juu ya kutokuongeza wala kupunguza neno lolote katika Biblia. Anasema, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote atakayeongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu katika ule mti wa uzima, katika ule mti wa uzima na mji mtakatifu, katika ule mji wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Amina. Usiongeze wala usizidishe neno lolote ndani ya Biblia. Kama una jambo unataka kulifanya, usije ukatumia Biblia vibaya, kwamba hilo jambo ni la uovu, ukataka kuitumia kwa uovu kwa sababu unataka kujinufaisha. Hakikisha unaitumia Biblia kama ilivyo na kama ilivyoagizwa, sawasawa na mapenzi ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu, kwa sababu maandiko ya Biblia yanahitaji ufunuo. Bila ufunuo unaweza ukapotea. Wengine wametumia maandiko ya Biblia kujinufaisha kwa sababu wanataka kunywa pombe, anatumia baadhi ya mistari, na wengine hata kwenye uzinzi wametumia. Kuna mistari ipo katika Wakorintho pale kwamba mwingine kijana anaweza kuitumia kumdanganya binti, wakaingia kwenye uzinifu, kwenye uasherati, kwenye uchafu. Wengine wanaweza kuitumia kama wanavyotaka kwa sababu wanataka kufanikisha mambo yao. Basi tuyatumie maandiko matakatifu ili tutimize mapenzi ya Mungu na wala si ya dunia na wala ya kwetu wenyewe. Haya ni mafunuo. Biblia ni ufunuo. Biblia ni maneno yaliyo hai, yaliyo na Roho ya Bwana. Roho ya Bwana akuongoze, aniongoze na mimi. Usiongeze wala kupunguza. Hakikisha unaitumia kumpa Mungu utukufu ili atukuzwe na jina la Yesu lihimidiwe na watu wamjue. Shetani aharibiwe na vitu vyake, asifanikiwe. Neno litasimama, mengine yote yatapita.
Bwana akubariki sasa. Asante Roho Mtakatifu, naomba endelea kutupa ufunuo mpana kuielewa Biblia. Roho Mtakatifu tujaze. Bwana Yesu mbarikiwe baba na mama na kaka na mtoto na kijana yule. Neno hili likazidi kwa baraka na uzima na ushindi na nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba ponya nafsi ya kila mmoja isidanganyike, kwa kuwa yako madhara makubwa yanayopatikana na mtu anayezidisha au kuongeza neno katika maneno haya matakatifu. Naomba tuongoze watumishi wako na watoto wako kwa damu ya Yesu. Amina. Bwana akubariki sana na uzione nuru na fadhili zake. Haleluya.